You sweating? Una sweat mbona?
Mbona na sweat? Eh? Hapana, msianze.
Nini wewe?
Nani huyo anakupigia wewe?
Hmm?
Ni nini umeanza kuleta mascandals kwa airport?
Scandals, eh? Now you're talking about scandals.
Ni nini umeanza kuleta mascandals kwa airport?
Wewe ni nini sasa tunaulizana?
Ni nini umeanza kuleta mascandals kwa airport?
Scandals gani? I want to know who is calling you.
Siwezi kuonyesha, si nimekwambia nitakuonyesha tukifika mtaani.
Oh, huwezi nionyesha juu mimi ni nani? You're talking about my kid.
Eh?
Unaongea kuhusu mtoto mgani wewe?
Hapana Liz, hapana Liz.
Eh?
Wacha kupigana. Ah ah, Liz, wacha kupigana.
Unajua unaongelea kuhusu mtoto mgani?
Liz, Liz, Liz,
Twende mtaa.
Unaongelea mtoto mgani wewe?
wacha kupigana.
Twende mtaa.
Siendi. Mimi nataka mali yangu.
Mali.
Mbona nacheka na kiburi?
Mali. Mali utapata mali. Ni mali unataka? Ha, utakula huu wewe. Muone huyu. Muangalie huyu. Eh? Ati umekuja hapa unataka mali yako. Utachoka sana.
Mzee Koko amefika.
Okay, ni sawa basi. Hmm?
Huyu nani huyu?
Mjukuu wangu BonVee, mjukuu wangu BonVee, nimewasili.
Naam mzee. Naam mzee.
Wanadada ni wadogo ndio, lakini wanataka kupata fedha kwa njia ya mkato.
Naam. Wa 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 wa.
BonVee mjukuu wangu, damu ya yule mwanamke ndiyo iliyoweza kufunga William.
Naam mzee. Naam. Mambo vipi? Mambo vipi watu wangu? Mambo vipi? It's your boy again, yani BonVee. Welcome back again into my YouTube channel, biz my good fans. Kama huja subscribe, remember to subscribe, to hit that button. Na leo niko hapa, unaona wapenzi watazamaji, niko na Liz hapa. Leo at least leo tuko hapa tena. Liz ameniita hapa kama BonVee. Unajua mimi ukiniita siwezi kosa kuitika. So ndio nataka tu at least tukaongea mawili matatu. Tuone itakuwa vipi. Mambo Liz.
Niko salama.
Mambo.
Niko freshi, labda pande yako.
Sisi tuko poa.
Ehe.
At least leo hata wajawajua majina.
Ehe.
Wangewajua majina tu at least inaweza kuwa tu fine. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Willy ama William ama Willioste, lakini ile unapenda sana ni William. Eh.
Na huyu anaitwa nani?
Naitwa Lulu.
Kuna mama hapa. Waambie jina, waambie kitu.
Naitwa Lulu.
Anaitwa Lulu.
Eh.
We. So leo Liz, pia leo umeniita hapa. Sijui umekuja kuniambia nini kwa siku ya leo. Niko hapa. At least niambie yenye umekuja kuniambia.
Nimekuita hapa hivyo tupate suluhisho. After what they did to me, niliwaambia nataka mali yangu, si niliwaambia hivyo? So mi nataka solution in everything. Na hata ukiwaona hata sijui wanafilisha nani hapa. Yes.
Na mbona simuacha kushikana? Mbona mnashikana?
Sijui after
Kuna mtu ameshikwa.
Hmm?
everything they did to me.
Kuna mtu ameshikwa.
Nyinyi mnajua kushikwa ni nini?
Simwache nishikane na amani. Wewe unajua kushikwa ni kufanya nini wewe?
Hapana.
Bwana wewe ni suluhisho gani hizo unatafuta, unakuja kutafuta suluhisho huku?
Hapana.
Wewe wachaneni tushikane na amani nyinyi. Wewe unaniambia nini?
Unajua sisi tuko na biashara za kufanya by the way.
Eh, tuko na mambo mingi ya kufanya, sio hizi vitu mmetutia hapa kufanya.
Na wewe unaitaitwa tu unakuja. Una kitu kingine ya kufanya?
Wewe ni nani wewe kwanza wewe? Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Wewe ni nani wewe?
Mimi ni nani?
Who are you? Eh?
Hebu acha tusikie kenye anataka. Unajua we have a lot to do, si ndio? Wachana na yeye amalize shughuli yake.
Uko na bahati amesema.
Tuende.
Uko na bahati sana ameongea.
Sasa waambie tu venye unataka tu, sisi hatutaki tu.
Wewe yeye anatakaje?
Mimi nataka mali yangu.
Mali.
Mbona nacheka na kiburi?
Mali. Mali utapata mali. Ni mali unataka? Ha, utakula huu wewe. Muone huyu. Muangalie huyu. Eh? Ati umekuja hapa unataka mali yako. Utachoka sana. Utangoja sana.
Hapana tu ongea tu na yeye msikizane.
Eh? Wewe chunga.
Ati ongea naye, anaongea naye akimwambia.
Anaongea, tunaongea na wewe tukiongea nini?
Anaongea naye akimwambia. Wewe unataka ongea naye akimwambia nini?
Tunaongeleshana nini kwanza na si mali tulishasema mali iko kwa jina yangu. Mali ilishatoka kwa sasa huyu be.
Tunaambia waachane kushikana wakupee vitu.
Kwani unaumia baba?
Ndivyo nashindwa.
Unaumia?
Unaumwa.
Ako peke yake, uko peke yako.
Sijui nimewaita hapa wanakuja kunifilisha. BonVee kenye tu nataka na niliwaambia just want my money.
Ukisikia umekazwa sana meza wembe bana.
Huh?
Eh, ukisikia ya kuuma meza tonge. Ndio manake. Si acheni tushikane na amani. Eh, ni hayo tu kwa sasa.
Uko sure ulikuwa unamtumia, uko sure ulikuwa unamtumia huyu venye anaongea hivi?
Ni hayo tu kwa sasa.
Kila kitu.
Kila kitu ni nini?
All my money. Everything.
Guy, tena nitakuuliza tena.
The investment yote iko na yeye.
Unaenda sijui miaka ngapi unamtumia sijui nini, all my investment miaka yote. Mwanamke mgani huyo anafanya hiyo kazi?
Leo mtashtuka.
Ulikuwa unataka ni acha hata nisiongee mimi.
Leo mtashtuka juu
Kuna vitu haziwezi
Sawa.
mtanirudishie
shtua mtu.
Wacha si amesema amekuja tutafute solution na solution.
mali yangu.
Si ungeenda kwa coach unamleta afanye, na wewe unakujanga kufanya nini?
Twende nalo. Wacha tuone, wacha tuone kenye utafanya.
Mimi ni rafiki yake, lazima tu tufuatilie tuone at least.
Na
Hawa wawili wanajua kenye wanaendeleza hawa.
Rafiki yake wewe unasaidia nini? Mkosha mjuani?
Wanajuana vizuri sana.
No, mkosha mjuani?
Hawa wanajuana vizuri sana.
Wewe unaumwa niko na yeye, si ndio? Yeye ni wangu, nimekuwa na yeye for all those years umekuwa wewe.
Itakuuma.
Umekuwa na yeye. Oh, ni rafiki yangu. Nyinyi ni marafiki, mko pamoja. Si mtulie. Unaweza rudi pia umtumie, unajua?
Bas.
Since you're good at that, mama.
Hapana, msikuwe hivyo, msikuwe hivyo.
Si wewe umekuja kumsaidia kutafuta solution.
Eh?
Tafuteni solution basi.
Eh?
Tuone kama mtapata solution. Kiburi nao ni mingi na sidhani kama itashuka.
Na kama notice
Msikuwe na kiburi.
Na sidhani kama itashuka.
Msikuwe na kiburi.
haitashuka.
Wewe niangalie tu hivyo, sidhani kama itashuka.
Haitashuka.
Kushuka labda stairs. Siwezi kubali.
Sawa.
We, mbona lakini mbona?
BonVie, umewasikia?
Hmm?
Umewasikia?
Nimesikia tu venye wanaongea.
After everything, umemsikia?
Mr. Judge, Mr. Lawyer, si uamue basi.
Amua.
Kazi yako ni kusikiza. Nimesikia, nimesikia, nimesikia. Amua.
Juu wewe ndio Kofi Annan hapa, amua.
Kazi yako ni kuamua.
Hapana, nyinyi tu fanya tu.
So ulitupigia simu kukuja kusimama hapa na yeye.
Kuja kufanya upuzi kama hii.
Kukuja tu kusimama.
Sio upuzi, sio after.
Ni nini?
Na si basi tafuta solution yenye mnatafuta mpate, tuone kama mtapata.
Hii ni nini?
Wewe jua, lakini kila kitu nilishamaliza. Iko kwa jina yangu. Hizi mbwembe umekuja kutafuta tafuta hapa, sidhani kama zitafanya kazi. Sidhani.
Alafu baby girl, mimi sijazoea kusimama.
Sidhani.
Sijazoea kusimama.
Mama anachoka jo. Ako hali mbaya.
Sijazoea. Mimi sijazoea kusimama kupigiwa kelele. Ni useme kenye unasema tumalize.
Hai. Bas.
Sasa guy.
MZEE KOKO amefika.
Okay, ni sawa basi.
Huyu nani?
Hmm?
Huyu nani huyu?
Mjukuu wangu BonVie, mjukuu wangu BonVie, nimewasili, nimewasili.
Naam mzee. Naam mzee. Naam mzee. Asante sana.
Mjukuu wangu BonVie, ni jana tu nimetoka milimani, nimekuwa na sala mingi pale mlimani, na sasa nimewasili.
Naam mzee. Naam mzee. Naam mzee. Naam mzee. Asante sana.
Nimekuja kutatua kesi ambayo iko mbele yako.
Naam mzee, nashukuru.
Mjukuu wangu BonVie,
Naam mzee.
mbona naona mwanadada Liz Elizabeth ako na bidii sana katika utafutaji wake, lakini pesa yenyewe haimsaidii.
Naam. Naam. Naam mzee. Naam mzee.
Liz kutoka maeneo ya Marekani akutafute, akutafute aweze kusaidika, aweze kusaidika.
Msaidie mzee. Naam. Naam mzee. Naam mzee. Naam. Naam.
Mjukuu wangu BonVie,
Naam mzee.
kuna kesi iliyo mbele yako
Naam mzee.
na wahusika wana kiburi sana.
Naam.
BonVie mjukuu wangu, hawajapatana na ghadhabu yangu,
Naam mzee. Umesikia venye mzee amesema?
hawajapatana na ghadhabu yangu.
Naam mzee.
Lakini sasa wasipofanya kulingana na nitakapoamuru watakipata.
Naam. Naam. Naam mzee. Amen.
BonVie mjukuu wangu, kuna mwanadada kwa jina Eunice.
Naam mzee. Naam Eunice.
Eunice ako katika maeneo ya UK.
Naam.
Yule mwanadada anateseka sana, anatafuta pesa, ana pesa, lakini pesa zenyewe asiwezi kumsaidia.
Naam mzee. Naam. Naam. Oh, mzee msaidie.
Nitamsaidia mjukuu wangu, nipo nitamsaidia.
Amen. Naam. Amen.
BonVie mjukuu wangu, kuna maneno ambayo nimeyaona wakati huu.
Naam mzee. Naam mzee.
We. Huyu nani?
BonVie mjukuu wangu,
Simtulie kwanza. Naam mzee.
amuru kila mtu anyamaze.
Tunatulia nini?
Eh?
Unyamaze William.
Umesikia mpaka nakujua jina.
William unyamaze.
Ananijua, ananijuaje?
Eh? Unasikia venye mzee anakujua jina, nyamaza.
BonVie mjukuu wangu,
Naam mzee.
Kama mchawi wewe.
na waamuru wanyamaze
Mzee anaamuru mnyamaze.
ama wapokee kichapo.
Naam mzee.
BonVie mjukuu wangu, mwanadada Liz yupo?
Naam mzee. Ya yupo.
Yupo karibu nasi hapa.
Ndio huyu.
Naam.
Kuna maneno mengi yanayoendelea katika maisha yako.
Naam.
Umetumia pesa mingi kutibu maugonjwa mingi zilipo katika tumbo lako.
Naam.
Ulienda hospitali?
Naam.
Ulienda hospitali?
Hapana, hajasema, nasema hajaenda.
Pana mzee.
Huyo mwanadada ana tatizo la tumbo.
We, mzee msaidie.
Hakuna siku imepita bila kuumwa na tumbo sana.
Naam mzee.
Alipo hapa hajala chochote.
We.
Lakini tatizo hilo tutaweza kulitatua.
Naam mzee.
Mwalimu mjukuu wangu, tutafanya lolote ili tuweze kutatua shida hilo.
Naam mzee. Naam. Naam mzee.
Mwalimu mjukuu wangu,
Naam mzee.
kuna mwanadada mwingine kwa jina Trufena.
Naam mzee. Naam.
Huyo ni mwanadada aliyo katika maeneo ya Lebanon.
Naam mzee.
Yule mwanadada anapitia magumu.
Wewe mzee msaidie.
Kuna mwanamume ambaye anatumia pesa zake,
Naam. Naam mzee.
anamragai pesa zake, na kisha atakaporejea atakulilia wewe.
Naam mzee. Wa. Mzee.
Bwana mjukuu wangu, tutaweza kuzuia hilo, tutaweza kuzuia hilo.
Naam mzee. Amen. Naam mzee.
Bwana mjukuu wangu, naona mwanadada Liz anapitia maneno magumu, hajaweza kukueleza yote ambayo yanamkumba.
Naam mzee. Naam. Naam. Naam mzee.
Bwana mjukuu wangu, leo hii tutaweza kutatua yale ambayo yanamsumbua sana.
Naam. Amen.
Liz,
Naam mzee.
kuna maneno mengi usiyofahamu katika maisha yako.
Naam.
Ulirudi na kumuona mtoto wako, lakini hukuweza kutia ukimya na kumwangalia kwa umakini. Yule mtoto wako anapitia maneno mengi sana.
We.
Naam mzee.
Yule mtoto wako amelishwa vitu. Mbona mjukuu wangu, yule mtoto anapitia magumu.
Naam mzee. Amelisha na nani mzee?
William na mtu wake, William na mtu wake.
Wewe, huyu nani na ananijuaje huyu?
Eh?
Eh?
Guy, ai, eh?
Mbona mjukuu wangu,
Naam mzee.
Na hata oneka.
mwanamke aliyo na William ni muovu, ni mnyama.
Ni muovu.
Wewe ni nani huyu kwanza anaongea ongea hivi?
Mimi ni mnyama.
Nani ananijua hii design?
Huu nani tena?
Eh?
Mimi mjukuu wangu,
We mchawi
Wewe.
Naam mzee.
wewe.
na waamuru wanyamaze.
Wewe hapa ni wapi umetuleta wewe?
Nyamaza.
William, unyamaze,
Mzee anasema unyamaze.
Na mzee.
unyamaze.
Mzee anasema unyamaze.
Mbona mjukuu wangu,
Naam mzee.
nitaweza kuyasema yote ambayo yanaendelea katika maisha ya Liz na mtoto wake.
Naam. We mzee sema.
Mbona mjukuu wangu, yule mtoto anaenda shule, ila mzazi wake alitakikana aende pale shuleni kwa sababu yule mtoto ashiki chochote.
Naam mzee. Naam. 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 Naam mzee. We.
Mbona mjukuu wangu, yule mtoto
Naam mzee.
Mtoto wenu ashiki.
anasoma sana, mambo ya darasani anayafahamu sana, lakini kwenye mtihani haoni chochote.
Naam. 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 Shida inawekwa ni gani mzee?
Lulu alifahamu kuwa yule mtoto ana nyota na ako katika,
Kai.
anatafuta namna zake
Kai. Hey, hey.
za kuichukua ile nyota.
Naam mzee.
Yule ni mtoto ambaye amebarikiwa sana.
Wacha kushikana hapa. Mbona mzee wanashikana hawa watu?
Mbona mjukuu wangu,
Kwa nini huyu ananirogea mtoto?
Naam.
mbona mjukuu wangu, Lulu haamini naweza kumfanya lolote.
Naam mzee. Naam. Mzee atakufanya. Mzee
Anadhani yule mchawi,
ako na kiburi anapiga mdomo.
anadhani yule mchawi
Naam.
Uongo mzee.
ambaye William anyamaze ama ni mwadhibu.
Umesikia mzee?
Na mzee.
Anataka TV. Unaona venye anaongea vibaya?
Mbona mjukuu wangu,
Naam mzee.
Lulu ana mchawi wake,
Ana mchawi.
ana mchawi wake, ila William afahamu,
We. William afahamu.
William afahamu.
Naam mzee.
Iwapo mnataka kufahamu Lulu alipotokea katika maisha ya William, nitawaambia sasa hivi.
Naam. Naam. Naam mzee. Amen.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
Liz yupo?
Lizi yupo.
Naam mzee.
Usiwe na shaka, nitaweza kukusaidia.
Amen mzee msaidia.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
miaka 3 iliyopita
Naam mzee.
William alipewa pesa takriban 200,000 na Liz.
Naam. Naam. Naam.
Alimwambia ampeleke mtoto Diani kwa likizo.
Naam mzee.
Hapo ndipo Lulu alitokea kwa maisha ya William.
Oh, umesikia mzee ndio huyo unasikia venye mzee anasema.
Bwana mjukuu wangu, Tokea wakati huo William ajifahamu.
Naam mzee. Naam mzee.
William ajifahamu,
Hivyo amewekewa madawa.
ameweza kulishwa madawa.
Simsikize.
Bonvi mjukuu wangu, hata wakati huu ana uwezo wa kufahamu na kujua yanayofanyika katika maisha yake.
Naam mzee. Naam. Naam. Naam mzee.
Bonvi mjukuu wangu, ila nitaweza kumfungua.
Naam mzee. We mzee, kabla hujamfungua inafaa watu hata wakule kichapo.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam.
Tena ya nini?
Bonvi mjukuu wangu, William ana kiburi sana.
Naam mzee. Ndio ako na
Isipokuwa hayo madawa, bado ana kiburi chake.
Naam. Naam mzee.
Baada ya kupatana na Lulu, hapo ndipo alichanganyikiwa kabisa.
Naam. Naam.
Bonvi mjukuu wangu, kabla ya Lulu kulikuwa na mwanamke mwingine aliyeweza kufariki katika ajali ya barabarani.
Naam mzee. Naam. Naam mzee. Hai. Wa.
Huyo tu ndiye aliyekuwa mwanamke aliyekuwa amepangiwa na William.
Na. Naam.
Umetuleta hapa kusikiza nini lakini?
Bonvi mjukuu wangu, huyo mwanamke anyamaze ama nimzibe kinywa.
Simu nyamaze. Naam mzee. Mzee atakufunga hiyo mdomo ukiendelea.
Bonvi mjukuu wangu, yule mwanamke aliweza kusababishiwa ajali ya barabarani
Naam mzee. Naam. Naam.
na Lulu kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa kizuizi.
Na mbona mzee wanafanya hivyo? Na mbona ni wadogo na wanafanya mambo kama hizi?
Bonvi mjukuu wangu, wanadada ni wadogo ndio, lakini wanataka kupata fedha kwa njia ya mkato.
Naam mzee. Naam. Wa.
Bonvi mjukuu wangu, damu ya yule mwanamke ndiyo iliyoweza kufunga William.
Naam mzee. Naam. Wa.
Bonvi mjukuu wangu, ila William, yule mwanamke ambaye alichukuliwa
Naam mzee. Naam. Naam.
ndiye aliyekuwa anatarajiwa kuchukua nafasi ya Liz.
Naam mzee. We.
Ndio sababu nasema
Naam mzee.
William ana kiburi na ana unyama ndani yake.
Naam.
Bonvi mjukuu wangu, nitaweza kumwadhibu, nitaweza kumwadhibu.
Naam mzee. Utaweza kumwadhibu?
Ai.
Eh?
Bonvi mjukuu wangu, hajaweza kufahamu nguvu zangu.
Naam mzee. Hajafahamu na venye wako na kiburi mingi hapa.
Unajua watu
Bonvi mjukuu wangu, kuna mwanadada kwa jina Ruth.
Naam mzee. Naam mzee.
Ruth ako katika maeneo ya Marekani.
Naam.
Yule mwanadada anafanya kazi usiku na mchana kwa sababu ana ndoto ya kubadilisha maisha nyumbani, ila wazazi wake, mzazi wake wa kiume amemwendea katika uchawi.
Naam mzee. Naam mzee. Naam. Naam.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee. Naam mzee.
wazazi wamegeuka wanyama.
Ai. Na mbona mzazi hivyo? Ama ako na bibi mwingine?
Bonvi mjukuu wangu, kinachopata Liz wakati huu, yule mzazi wa kiume wa Ruth ndicho kinachomkumba wakati huu.
Naam mzee. Naam. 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 Naam.
Kuna mwanamke aliyeingia katika maisha yake na wanataka kutumia mwanadada Ruth.
Naam.
Bonvi mjukuu wangu, nitaweza kumsaidia, nitaweza kumsaidia.
Naam mzee. Amen. Amen.
Ai.
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
naamuru William
Naam.
aweze kutulia,
Mzee anasema utulie.
Unaniamuru nini?
aweze kutulia,
Ah.
Eh?
ama nimzipe kinywa.
Sawa mzee. Lakini mzee unaniamuru kama nani wewe? Unaniamuru kama nani na
Bonvi mjukuu wangu,
Naam.
uonekani?
Bonvi mjukuu wangu, hakuna aliye na uwezo wa kuniona na hawezi kunitazama.
Naam mzee. Naam mzee. Naam mzee, ni kweli.
Bonvi mjukuu wangu, anapaswa kuyafahamu hayo.
Naam mzee. Naam mzee. We, hao watu mbona
Wewe ni nani wewe kwanza?
unakuwa na kiburi? Si mzee amekwambia unyamaze.
Na mbona anajua watu hivyo?
kiburi gani? Mbona mnajua na hivyo?
Sio kiburi, hiyo ndio ilikuwa suluhisho lenu.
Eh?
Hiyo ndio ilikuwa suluhisho yako wewe madamu wewe.
Hiyo ndio umefanya mtuite huku kutuletea watu wote hawaonekani wachawi.
Vitu ya upuzi kama hii hata watu waonekani.
I don't know what the fuck is going on here.
Eh?
Na inakuwaje huyu jamaa anajua? Wewe alafu nasikia ni kama umenirushia maduya wewe.
Mimi.
Ni kama umenirushia mandumba wewe.
Sasa umekaa sasa umeanza kusikiza kenye anasema, si ndio?
Na mbona mzee, umesikiza mzee vizuri wewe?
Kumsikiza nini?
Umesikiza mzee vizuri?
Na si alikuwa mtu wa kwako?
Mzee anasema umenifungia mpaka sasa ule mama wa kwangu inakuwa ni ngumu.
Unafungiwa nini? Kwani wewe ni kuku huwezi toka uende? Ai.
Ah, wewe sasa hata wewe umeanza. Sasa nimeona nia yako na mimi.
Ai.
Umeanza kurobokwa mzee.
Wewe, eh? Mbona umenifungia?
Bonvi mjukuu wangu,
Naam mzee.
Unafungiwa nini?
Madawa yao, madawa ya Lulu yanaweza kupoteza nguvu zake.
Naam mzee. Naam. Wewe.
Ndiyo sababu William ameanza kupata nguvu ya kuongea.
Naam. Naam, amen.
Bonvenue mjukuu wangu, watayasema, atayasema.
Naam mzee. Watayasema. Naam.
Kwa hivyo wewe ndio ulinitupia hizi ngori zote mpaka nasumbuana na mama wa kwangu wewe.
Mimi sasa, mimi nakaa kufanya vitu kama hizo.
Wewe umenirushia ndumba wewe.
Mimi nakaa kufanya vitu kama hizo surely.
Wewe umeniweka kwa madaimoni wewe.
Willy huwezi kuwa hivyo.
Wewe kwanza sitaki mambo yako. Hebu songa songa kwanza na huko.
Willy huwezi kuwa hivyo.
Ah, usinikaribie.
Hey, hey,
Usinikaribie.
Willy,
Don't dare come near me.
wapa mzee. Eh,
Kumbe mama. Ah, hapana, hapana.
hmm?
sikiza babe nikwambie, sikiza.
Ah, sitaki mambo yako. Hii mambo yote ndio maana mama wa kwangu